Inawezekana kwa kiasi kikubwa sana wa Nigeria usipowakopi basi labda pengine wanakuwa hawana tatizo na wewe, lakini pia vile vile kuwa inspired na muziki wao ama kuonesha unapenda kile ambacho wanakifanya, inawezekana pia likawa sio tatizo kubwa. Kupitia Insta story ya Harmonize ameonyesha jinsi gani ambavyo Peter wa P Square kutoka nchini Nigeria, ambaye mara nyingi sana shughuli zake zinafanyika nchi za nje huko, manchi makubwa kama Marekani na Uingereza na nchi nyingine ambazo ziko juu kimaendeleo. Tunamfahamu ni msanii mkubwa sana ambaye alifanya poa kupitia kundi ambalo alikuwa na ndugu yake, inamaanisha Peter na Paul kwa pamoja alikuwa anaunganisha P Square. Sasa jamaa bwana, kupitia Insta story ya Harmonize ameonekana akivibe na ngoma ya single ya Harmonize, kitu ambacho kimetoa faraja sana kwa mashabiki wa kindakindaki wa muziki wa Bongo Flava Tanzania. For real, hata mimi mwenyewe nimekuwa excited baada ya kuona single ya Harmonize ambayo Peter ana vibe nayo. For sure ni kitu kikubwa sana, unaweza ukachukulia poa, lakini sio kitu poa. Je, can you imagine kuna watu wangapi ambao wako katika fan base ya ama network ya Peter, alafu wanapata kuona ana vibe na ngoma kama ile, wanapata kufuatilia maybe kwa wasiomfahamu Harmonize, wanapata kusanuka naye, na tunafahamu Peter network yake ni kubwa kweli kweli. So the big thing is a big thing, kinoma noma. Hii ni Concept TV, huyo ni Harmonize ndani ya mwezi Julai. Bado tutayaona mengi sana, game yetu inazidi kupenya. Kama Wakenya wanazidi kulalamika, basi watalalamika kweli kweli. Yes.